Tupate majibu eh? Si ndio? Tunataka wanakwaya wapate hela zao kama kweli wanadai, na kama hawadai waambiwe hapa hapa kwamba ilikuwaje?
Nashukuru. Kwa majina naitwa Monica Theobald Masole, mwenyekiti wa kwaya.
Ndio.
Tumefanya kazi ile takribani mwaka huu ni mwaka wa tatu, hatujapewa fedha hizo. Na aliyetupa kazi ni Kipe
Nani aliwapa kazi hiyo? Engineer.
injinia, na ile kazi tumeifanya haikuwa ya mkataba, tulikuwa tunafanya kazi ni kwa deiwaka ambao tulipaswa tulipe kila siku.
Aha, ni kwa mtu binafsi.
Tulifanya kazi zahanati, kituo cha afya.
Hebu nani engineer, si unalijua? Hebu tusaidie, hebu mpe mic engineer tufafanue.
Ningependa nitoe ufafanuzi kuhusiana na hilo swala. Naweza nikiri kwanza kuhusu ya madai kwa kituo cha afya.
Ndio.
Tumeshapokea madai zaidi ya matatu.
Ndio.
Ni zaidi ya matatu, kikiwemo hiki kikundi ambao wanadai milioni 1,300,000. Lakini mazingira ambayo walipeana kazi tunayafahamu, lakini tulitoa utaratibu kama idara ya wahandisi, na changamoto kubwa ambayo ilitukumba kwamba wale watu ambao waliwapa kazi waliwapa bila mikataba, lakini pia hao watu wameshaondoka. Lakini tulichowaambia kwamba waandike barua kwenda kwa mkurugenzi wakielezea hilo tatizo lao, ili mkurugenzi aweze kutoa ufafanuzi wa kuweza kulishughulikia. Kwa hiyo ni hayo.
Ngoja, aliyewapa kazi ni nani?
Kulingana na historia iliyokuwepo, aliyewapa kazi walikuwa mainjinia wawili. Alikuwa injinia mmoja mkuu na technician. Wote kutoka Wonderland.
Ina maana ni halmashauri ndio iliwapa kazi, sio watu binafsi.
Ni halmashauri, ndio na halmashauri. Ndio.
Sawa. Sasa iko hivi, hao wananchi hawezi kudanganya katika hali ya kawaida. Hawezi kukaa miaka 3 hawadai, ila tu inawezekana wakati wa kupeana kazi inawezekana hawajalipwa mpaka sasa kwa sababu wale mainjinia hawakufuata taratibu. Sasa wananchi wangu, mimi sikubali kwa fedha ndogo kama hizi wakaingia mgogoro, wakaiona serikali yao sio nzuri kwa sababu ya milioni 1,300,000. Nataka walipwe, na mimi hapa leo siondoke Samasi mpaka nipate majibu. Hapo vipi? Viongozi wa chama ngazi ya wilaya walishalikumbushia jambo hili, na kila wanapokuja wanakutana nao. Sasa ili tusigombane, twende vizuri kabisa na mkutano wetu uende vizuri kabisa. Tunataka fedha zao hawa watu walipwe. Fedha haziwezi kukaa miaka 3, milioni 1,300,000 kwa kikundi kinadai kimefanya kazi ya kumimina zege. Haingia akilini jamani. Kaimu mkurugenzi, hebu tupe neno angalau mioyo yetu itulie kidogo, tuendelee na mkutano wetu tukiwa na amani. Na tena niwaambie ukweli, Daktari Samia Suluhu Hassan akisikia, nyie ni akina mama au wengi kina mama, wengi kina baba, wengi kina mama, akisikia mnawasumbua akina mama kwenye vitu vidogo vidogo kama hivi, hamtaelewana naye. Na sisi tutafanya siri jambo hili. Hili ni siri, kwa hiyo tunalimaliza kisiri siri, tukubaliane. Lakini tusipolimaliza kisiri siri, sasa tutajaribu kuomba msaada, tutaongea hata na Mheshimiwa Mchengerwa atusaidie kutulipia kama nyinyi hamwezi.
Asante sana Mheshimiwa Mneki kwa kunipa nafasi tena ya kutoa maelezo. Nimelipokea kwanza agizo lako, walipwe pesa zao na lini walipwe. Naomba nipewe muda kidogo Mheshimiwa Mneki, nifanye mawasiliano kuanzia sasa. Nitarudi tena hapa mbele ya jukwaa nizungumze majibu nitakayokuwa nimeyapata.
Haina shida. Utakayezungumza naye huko, najua naongea na mkurugenzi. Mwambie hivi, hao watu wamesema watoke na mkutano hapa mpaka tupate jibu la uhakika, na hatuko tayari kudanganywa. Yaani hayo mambo mueleze hivyo break. Haya, mwenyekiti wa halmashauri, panda pale useme
Kijana mmoja wa pale ofisini ambaye tunamuita GT mtunza hazina, nilimwambia kulingana hali ilivyo, tumekubaliana Ijumaa fedha zilipo.
Asante, tunakushukuru. Watu wape ushirikiano. Kama kuna masuala yoyote ya documentation ya nini, wataalamu wako wafanye kazi ya kuhakikisha hao watu wanasaidiwa kuhakikisha wanapata fedha zao hizo zilizokaa muda mrefu. CCM oye! Samazi oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye! Hii ndio kazi ambayo Daktari Samia Suluhu Hassan ametuagiza. Tuje tuwatetee wananchi, tuje tuwasimamie haki zao. Pale ambapo ndugu zetu wanakosea, tuwakumbushe kwamba hapa wamekosea, na bahati nzuri kuja hili wanalitatua, na tunaamini kwamba wakati mwingine matukio kama haya hayawezi kutokea.